Hiyo. Lakini pia kutakuwa na matenki mengine madogo kama hapa eneo la Isapulano. Eneo lilipojengwa hili tenki bado ni eneo liko chini ukiangalia na mwinuko wa eneo hili. Kwa hiyo matarajio yetu tenki itaenda kujengwa eneo la ng'ambo pale, eneo la sekondari ya Isapulano. Lengo ile tenki itahudumia eneo la Isapulano, lakini lengo kubwa ya maji yafike mjini Makete, yakahudumia mpaka Kilanzi, mpaka Maleusi, na kufanya asilimia ya upatikanaji wa huduma itaongezeka kutoka sasa hivi asilimia 82 kufika asilimia 95 ya utoaji wa huduma.
Kuna haja ya kuongeza kasi ya mradi. Mlianza lini kujenga?
Tulianza Januari mwaka huu.
Mwaka mmepanga kumaliza lini?
Tulipanga kama tukipata fedha tutegemea pengine
Fedha zipo, yani sio kama yes, mimi nataka kumalize lini?
sisi tulipanga inapofika Septemba Mwakani.
Septemba ya mwakani? Mbona mbali sana. Fanyeni hivi, hakikisheni kwanza ndani ya miezi mitatu hii mnapelekea wananchi maji.
Ndio. Sawa.
Haya matenki yaendelee kujengwa, lakini wananchi waendelee kupata maji.
Sawa.
Sababu matenki haya yanaweza kujengwa hata miezi 6, lakini wananchi waendelee kupata maji. Bypass, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo tutawaletea fedha, lakini kubwa zaidi muharakishe, muongeze kasi ya ujenzi wa mradi.
Sawa.
Na tuongeze staff wa maeneo mengine tuwaleta. Maana tunaweza kuchukua sehemu yoyote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hata kama ni Mbeya au wapi, tukachukua maengineer na ma technicians. Hebu tuzifanye hizi program kama kwa muda mfupi.
Sawa.
Ndani ya siku 90, yani miundombinu ya mabomba yote tumeshamaliza.
Sawa.
Haya matenki mtaendelea nayo, si ndio DM?
Ndio.
Maendeleo matenki muendelee nayo, lakini watu waendelee kupata huduma ya maji.
Sawa.
Na maeneo mengi kadri iwezekanavyo Makete mjini apate maji. Hakuna sababu ya wananchi kulalamika maji Makete.
Sawa. Sawa.
Mavyanzo ya maji mengi, alafu maji yanakwenda kwa mseleleko. Kwa hiyo zile zama za kwanza kusema sijui tutajenga matenki, sijui matenki mawili, naona kama mtatuchelewesha. Umenielewa eh?
Sawa.
Kwa hiyo bypass system watu wapate maji, au matenki muendelee nayo kama pressure break.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Pressure break point, lakini isiwe kama sehemu ya supply. Supply itoke kwa straight from the source.
Sawa.
Umeelewana vizuri?
Umeona?
Yeah, kwa hiyo nadhani turudi tutakaa tukubaliane, lakini fedha zipo. Bahati nzuri serikali ya awamu ya 6 Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa fedha kwa wakati. Hivi tunavyoongea tumeshapokea fedha zingine za miradi ya maendeleo, tunazigawa nchi nzima. Kwa hiyo inapotokea swala zima la ukosefu wa fedha isiwe kisingizio, fedha zipo.
Ni mto mkubwa ambao umetega na hauna dalili ya kwamba utakauka leo, kwa sababu tulienda wakati wa kiangazi sana, lakini maji yalikuwa mengi. Tulikuta maji yanafika hapa kwenye tenki la zamani ile, na kote kule tulikopita tukupata shida. Tulikaa hapa na wananchi akiwemo Mheshimiwa diwani hapa, wananchi wakaongea wakaufurahia mradi. Kimsingi mradi ulishaanza kutoa huduma, japokuwa hatujafikia maeneo yote, kwa sababu kulikuwa na mabomba ya zamani ambayo bado inahitajika kuendelea kuyafanyia kazi, kuyafumua fumua. Kwa hiyo kazi hiyo ndo ambayo na bahati nzuri na umesema waendelee nayo ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji. Kwa lengo langu, rai yangu wananchi ni waombe, huu mradi ni wa kwenu, sio wa sisi viongozi, ni wa kwenu. Unapoona viongozi wanakuja hivi kwa ajili ya kuangalia mradi, wanatupenda. Angeamua kwenda sehemu nyingine. Na sisi wana Makete tuna bahati, tunapata at least maji. Kuna wengine hawana maji, wako asilimia 60, wengine asilimia ngapi, lakini sisi tunaenda mbali zaidi. Sasa tunakaribia asilimia 92. Kwa hiyo tunaenda kwa spidi kali. Kwa hiyo niwaombe, miundombinu hii ni ya kwenu, muitunze.
Mradi mmesema mpaka mwezi wa 9. Mimi sina tatizo maana kukamilisha kila kitu, lakini nataka mwezi wa 3 kabla hujaisha watu wapate maji, na nimewapa njia ya kufanya. Sababu mimi mwenyewe ni mhandisi, kwa hiyo najua kuna vitu ambavyo ukiviangalia tu unaweza kutoa maelekezo ambayo yanatekelezeka. Hapa cha msingi ni kulaza mabomba. Maji ni ya mseleleko. Kwa hiyo mwezi wa 9 yenu nyinyi endeleeni matenki, lakini maji kwa wananchi wetu waendelee kupata. Kwa hiyo mlaze mabomba, wananchi wapate maji, nyinyi matenki muendelee nao baadaye. Sababu ya matenki kwa ajili ya kupunguza pressure. Wananchi waga walalamiki pressure ikiwa kubwa.
Wananchi wanalalamika kama maji hayatoki au pressure inakuwa ndogo, si ndio? Ya, kwa maji haya ya bypass kwenye matenki, wape wananchi maji, matenki maendelea kujenga. Fedha zinakuja na nitawaletea pia watendaji kazi wengine wawasaidie, maengineer na baadhi ya matechnicians pamoja na mafundi na zile bat fusion machines wasaidie kuunganisha ile mabomba, si ndio? Kwa watoto kabla hajaisha wananchi wapate maji.
Hasa walipokuja serikali imeleta fedha ikakamilisha swala la barabara ya lami, ime entertain kundi kubwa la watu kuishi Makete. Kwa population ilipoongezeka, of course demand ya maji ni kubwa. Na kwa maneno haya, hoja yangu nyingine umenimezea, kwa maana ya taarifa ya kiongozi wetu pale kwamba plani yao maji ni kutoka hapa Isapulano yafike mpaka Makete mjini. Rai yangu kwamba haya ambayo katibu mkuu ameyasema, ndugu zangu viongozi wa chama, I mean viongozi wangu wa wilaya ya Makete, Salula, I mean Ruwasa, samani Ruwasa, nina imani kadri mnavyojituma kufanya kazi, kazi itafanyika kwa wakati.